Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea katika kipindi hiki Tuwajue Waja Wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sote tuwe ni katika waja wema. Tulimzungumza Sayyidina Iyas Al-Muzani alayhi rahmatullah, baada ya kwamba imemwangukia yeye ndiye awe atakuwa ni kadhi, wakati Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz atafuta kadhi ambaye atakuwa na sifa alizozitaka, mojawapo ikiwa ni kuweza kufanya usawa na uadilifu kati ya watu wote. Tukawa tunataka kumjua Sayyidina Iyas ni mtu aina gani, ni kijana aina gani, alizawa wapi, mazazi yake yalipatikana sehemu gani, na aliinukia katika hali gani. Tukajua nasaba yake na tukajua alisomea wapi, na tukatoa mfano mmoja katika dalili zinazozungumzwa na ulama wa tarikh kuonyesha uhodari wake na akili yake iliyokuwa imetimia. Mojawapo ni wakati ikiwa asoma katika chuo cha Yahudi mmoja katika vyuo viliokuweko, wakaja Mayahudi wakamtembelea yule mwalimu, huyo mwalimu wa Kiyahudi ambaye alikuwa akimsomesha Sayyidina Iyas somo la hisabu. Wakaja Mayahudi wakamtembelea, na katika jumla ya mazungumzo yao ikawa wazungumza kuhusu Waislamu wadai kwamba kuna kiyama, kuna na pepo, na watakapoingia peponi watakuwa wakila wakinywa, lakini kutakuwa hakuna choo, bimaana watakuwa hawaendi haja, hawaingii chooni. Mambo gani haya? Yani ikawa wazungumza kwa njia ya kejeli. Sayyidina Iyas akamwambia yule mwalimu, je, wanipa ruhusa niyaingilia haya mazungumzo mnayosema? Mwalimu akamwambia tafadhal. Sayyidina Iyas akamwambia yule mwalimu na kuwaambia wote wale waliokuwa wakizungumza, kwani hapa duniani sisi kila tunachokula twenda haja, yani tukitoa chooni? Mwalimu akamwambia la, si kila tunachokula twakitoa. Akamwambia ikiwa si kila tunachokula twakitoa, chaenda wapi ikiwa hatukitoi? Mwalimu akamwambia huingia katika mwili, ikawa ni katika kujenga mwili, ni kujenga nyama, mifupa, mishipa na vitu vingine ambavyo kwamba vihitaji kujengeka katika mwili. Sayyidina Iyas akimwambia ikiwa lawezekana hilo duniani kwa baadhi ya chakula, kwa nini lisiwezekane hilo kwa chakula chote kesho akhira, ambapo ni kazi itakuwa imefanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ikawa amewaakiza jiwe kanani katika vinywa vao, wakawa hawana la kusema. Hayo ni baadhi ya maelezo ambayo tuliweza kusimama nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah Taala tukizidi kuendelea naye Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah katika kipindi hiki Tuwajue Waja Wema, tukimzungumza insha Allah Taala katika kuinukia kwake na kuendelea kwake katika kusoma na kuingia kwake katika ibada.
Kabla ya kuendelea, ningependa kukukumbusha kwa kuwa kitabu tunachokitumia ni Suwaru min Hayati Tabi'in kilichoandikwa na Abdurrahman Rafat Basha, ambacho ukifungua utapata maelezo kama haya yako. Tuweza tukafuatana pamoja katika maelezo haya katika kitabu hiki. Atuambia, wayataqaddamu alghulamu fi sinni sanatan fa sanatan, huyu kijana Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akawa ainukia mwaka baada ya mwaka, akawa aendelea katika masomo yake na imani yazidi kujengeka katika moyo wake na akili yake yazidi kufunguka. Watataqaddamu ma'ahu akhbaru dhakaihi aina ma halla, kwa kuinuka kwake na kwa kukua kwake zikawa pia habari zake za uwekevu wake, yani uhodari wa akili yake, ikawa pia za kuwa pamoja na kukua kwake katika umri. Popote pale anapoingia zile habari za uwekevu wake, habari za hikma zake zazidi kuenea. Faqad ruya, imepokewa annahu, kwamba Sayyidina Iyas dakhala Dimashq, aliingia katika mji wa Dimashq, wa huwa ma yazalu ghulaman, na ikiwa bado ni kijana, bado hajafika katika umri ya kuambiwa sasa huyu ashakuwa mzee, bado ni kijana. Alipoingia katika mji wa Dimashq na yuko katika hali hiyo, fakhtalafa ma'a shaykhin min ahli Dimashq, akatofautiana katika masala fulani pamoja na mzee katika mashekhe wa Dimashq, fi haqqi min alhuquq, katika haki, katika baadhi ya haki fulani hivi akatofautiana, ikawa yeye asema hivi, yule bwana anayevutana na yeye asema vingine. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akaamua kumkinaisha yule mzee, akawa ampatia hujja baada ya hujja, akimteremshia dalili hii akimpatia dalili nyingine. Walamma yaisa min iqna'ihi bilhujjati, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alipotosheka na alipokata tamaa, walamma yaisa, alipokata tamaa, min iqna'ihi bilhujja, kumtosheleza, kumkinaisha na hujja, maanake alimuona kila hujja anayompatia yule mzee haki naye hatosheki. Sasa alipokata tamaa na yeye, daahu ila alqada, akamwambia sasa palipobakia sisi twende katika mahakama, twende mahakamani tukaipeleke hii kadhia kwa kadhi, na kadhi ndiye atakayetuhukumia, twende mahakamani. Wakaamua, wakatoka wote wawili wakaenda zao mahakamani. Falamma sara baina yaday alqadhi, walipokuwa sasa wamesimama mbele ya kadhi, ihtadda Iyasun wa rafa'a sautahu ala khasmihi, Sayyidina Iyas akawa mkali na akainua sauti yake mbele ya yule mtesi wake. Faqala lahu alqadhi, alqadhi hakimu akamwambia Sayyidina Iyas, ikhfadh ama akhfidh sautaka ya ghulam, teremsha sauti yako e kijana, sauti yako iwe chini. Kwa sababu yeye alipoingia ihtadda, akawa mkali, akawa sauti iko juu, rafaa sautahu ala khasmihi. Qadhi akamwambia kwa adabu na heshima, wewe ni kijana, sauti yako teremshi. Fa inna khasmaka shaykhun kabiru sinni wal qadri, kwani huyu mtesi wako uliokuja naye ni mzee mkongwe aliyesonga katika miaka, tena ni mzee kwa cheo pia amekushinda. Faqala Iyas, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akamwambia qadhi, walakinna alhaqa akbaru minhu, yeye ikiwa ni mzee na amesonga katika miaka na ana cheo, lakini hii haki tunayotetea ni kubwa zaidi kuliko yeye. Faghadhiba alqadhi waqal, qadhi akakasirika akamwambia uskut, nyamaza. Wasema nini wewe? Wasema haki mnaotetea ni kubwa zaidi kuliko huyu mzee na cheo chake, nyamaza. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani faqala al-fata, huyu kijana akasema, Waman yantiqu bihujjati idha sakattu, na nitakaponyamaza mimi atakayenizungumzia hoja zangu ni nani? Waona mbele nyamaze kadhi, mimi nimekwambia haki tunayotetea ni kubwa zaidi kuliko miaka yake huyo, kuliko umri wake. Umri wake si mkubwa kuliko haki tunayotetea. Waniambia ninyamaze, nani ambaye atanizungumzia hoja zangu katika kesi hii? Fazdada alqadhi ghadaba, qadhi akazidi hasira, yani vile alivyojibiwa na Sayyidina Iyas hasira zake zikapanda zaidi. Waqal, na akasema kumwambia Sayyidina Iyas, ma araka taqulu mundhu dakhalta majlis alqadai illa batila, mimi sikuoni wewe kijana unachozungumza toka ulipoingia hapa mahakamani isipokuwa uzungumza ubatilifu tu, maneno yako ni maneno ya ubardhuli, maneno ya jeuri, maneno ya ubatilifu, sija kupata na hoja hata moja ambayo waizungumza. Faqala Iyas, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah akamwambia qadhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ahaqqun hadha am batilun? Akamwambia neno hilo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir ahaqqun hadha am batilun? Hili neno la la ilaha illa Allah, kuwa hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu asiyekuwa na mshirika. Neno hili bwana kadhi, bwana hakimu, neno la sawa ama neno la ubatilifu? Fahada alqadhi waqal, qadhi akatulia hasira na akasema haqqun wa rabbul kaaba haqqun, neno hili la sawa na apa na Mola wa Alkaaba, yani na apa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno hili la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, neno la sawa. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alipojibiwa na kadhi kwamba neno hili ni la sawa, akabba al-fata al-Muzani ala al-ilmi wanahala minhu ma shaa Allahu an yanhala hatta balagha fihi mablaghan ja'ala ash-shuyukha yakhda'una lahu wa yatatalmadhuna ala yadayhi ala ar-raghmi min sighari sinnihi. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani ikawa ataendelea katika elimu, akabba ala alilmi ay akafa alayhi wanqata'a, bimaana pale katika majlisul qadha yule kadhi alikuja akadhihirikiwa ya kwamba huyo mzee kumbe hakuna kitu hapa. Yani Sayyidina Iyas alimvunda mapema kwamba huyo sisi mpaka kufika hapa ni kwamba miaka yake ni midogo kuliko hii elimu ambayo tuizungumza hapa. Umri wake na ukubwa wake na uzee wake na ukongwe wake hauna mashiko yote kulingana na hii haki tunayoizungumza. Hii haki tunayoizungumza ni kubwa zaidi kuliko umri wake. Yakamalizika majlisi yale, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akawa ni mwenye kutoka, na toka hapo akawa sasa aendelea katika elimu. Faakabba al-fata al-Muzani ala al-ilmi, ikawa Sayyidina Iyas atashikilia, atasoma. Wanahala minhu ma shaa Allahu an yanhala, na ikawa kwatoka kwake yeye, kwamiminika kutoka kwake yeye, yani akawa yuanywa, yuwatia katika elimu, asoma, ateka katika elimu vile Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyopenda. Hatta balagha fihi mablaghan, mpaka akafika katika daraja jaala shuyukha yakhda'una lahu, ikawa wazee wakongwe na mashekhe wakubwa wakubwa katika sehemu kama ile wakawa wanyenyekea kwa Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani. Yaatamuna bihi, wakimkusudia Sayyidina Iyas. Yatatalmadhuna ala yadayhi, wakienda kusoma mbele zake, Wakawa hawatizami udogo wa umri wake, wala hawatizami kwamba huyu cheo chake si cheo kikubwa, wakiitizama ile elimu iliyoko kwa Sayyidina Iyas. Ala raghbi min sighari sinnihi, pamoja na umri wake mdogo, lakini elimu ikawa imemuinua. Fabililmi turfa'u alaqwam, kwa sababu ya elimu watu huinuliwa daraja zao, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika Qur'ani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, wale ambao wamepatwa elimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwainua daraja nyingi sana, elimu ambayo imetangamana na imani. Fa fi dhati sanatin, katika mwaka mmoja katika umri wa Sayyidina Iyas ibn Muawiyah al-Muzani alayhi rahmatullah, alipokuwa Abdul Malik ibn Marwan kabla hajaingia katika khilafa, yani kabla hajashika hatamu za uongozi, hajakuwa khalifa, aliamua kutembea katika miji ambayo iko sehemu za ardhi za Sham. Ardhi za Sham kabla ya kukatwa hizi hududu siasa, mipaka hii ya kisiasa, ardhi Sham kutoka Filastini mpaka kufika Iraq mpaka Lubnan, huku zote hizi zikiitwa ardhi Sham. Abdul Malik ibn Marwan akaamua kutembelea sehemu kama hizo, na katika jumla ya mji ambao aliuchagua kwenda kuutembelea ni mji ambao Sayyidina Iyas alikuwa amechaguliwa ni kadhi sehemu kama hiyo, na ni mji ambao alikuwa akiishi nao ni mji wa Al-Basra. Zara Abdul Malik ibn Marwan Al-Basra. Abdul Malik ibn Marwan akaamua kutembelea Basra kabla an yali al-khilafata, kabla hajashika hatamu za uongozi, kabla hajaingia katika khilafa, yani hajakuwa khalifa. Faraa Iyasan, akamuona Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani, wa kana yawma idhin fatan yafi'a, na siku hizo Sayyidina Iyas alikuwa ni kijana bado ainukia, fatan fi bawakiri siba, bado yuko katika udogoni, yani bado ndio ainukia. Lam yaturra sharibuhu ba'du, yani nywele zake bimaana ndevu zake bado hazijamea, hajamea ndevu bado. Na hili lam yaturra sharibuhu ni kinaya ambayo chatumika kwa mtu ambaye bado ni mdogo. Waraa khalfahu arba'atan min alqurra min dhawi alliha fi tayalisatihim alkhudri wa huwa yataqaddamuhum. Abdul Malik ibn Marwan alimuona Sayyidina Iyas ni mtoto mdogo, lakini pamoja na udogo wake Sayyidina Iyas akaona nyuma yake pana watu wanne min alqurra, katika wale wasomi ambao ni wasomi waliobobea katika usomi wa Qur'ani, yani ilmu alqiraa, wao wameendelea katika usomi kama hono, katika ilmu kama hiyo, katika fani kama hiyo. Min dhawi liha fi tayalisatihim alkhudri, watu ambao tayari wana ndevu zao, watu ambao tayari wamevaa vishale vao. Atayalis ni vile vishale vidogo ambavyo vafungwa katika shingo, vishale vao vidogo, vilemba vao vya rangi ya kijani. Wa huwa yataqaddamuhum, Sayyidina Iyas akiwa awatangulia watu kama hawa, yani uko mbele yao. Faqala Abdul Malik ibn Marwan akasema, uffil li ashabi hadhihi liha, mbona watu gani hawa, mambo gani haya? Ama fihim shaykhun yataqaddamuhum faqaddamu hadha alghulam, kwani watu hawa hawana shekhe, hawana mzee mkongwe, hawana mtu mkubwa ambaye atakuwa ni zaidi ya wao, ambaye atakuwa ni mkubwa zaidi katika umri kuliko wao, mpaka umweke kijana huyu ndiye awe atakuwa mbele yao, huyu kijana ndiye atakayekuwa kiongozi wao. Thumma iltafata ila Iyasin wa qal, Kam sinnuka ya fata? Yani Abdul Malik ibn Marwan alipoona wale wazee waliovaa vilemba vao ambao ni maqurra wako nyuma ya Sayyidina Iyas, baada ya kulishangaa hilo, kisha akaamua kumzungukia na Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani, akamwambia kam sinnuka ya fata, una miaka mingapi ya kijana? Yani umri wako wewe ni umri kiasi gani? Una miaka mingapi? Faqal Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akamwambia sinni atala Allahu baqa al-amir kasinni Usama ibn Zaid hina wallahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam jaishan fihi Abu Bakr wa Umar. Sayyidina Iyas jibu alilolitoa kumjibu Abdul Malik ibn Marwan ikawa ni jibu la elimu, kumkinaisha kwamba usiyashangae hayo, hono mshangao wako uweke kando. Umri wangu mimi Mwenyezi Mungu aurefushe umri wa khalifa wetu, kiongozi wetu. Miaka yangu mimi ni kama miaka ya Sayyidina Usama ibn Zaid. Sayyidina Usama ibn Zaid maarufu katika Uislamu ni sahabi aljalil, ambaye ni sahaba na ni mtoto wa sahaba na ni kipenzi cha Mtume na ni mtoto wa kipenzi cha Mtume. Akamwambia miaka yangu mimi ni kama mfano wa miaka ya Sayyidina Usama ibn Zaid wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipomtawalisha katika jeshi ambalo ndani ya jeshi hilo miongoni mwa wanajeshi waliokuweko alikuweko Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar wakiwa katika jeshi hilo, Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimtawalisha Sayyidina Usama ibn Zaid, na ilikuwa ni mtoto mdogo. Sasa mambo miaka yangu mimi nilionayo ilikuwa ni kama miaka ya Sayyidina Usama wakati Bwana Mtume Muhammad alipomtawalisha katika jeshi ambalo ndani yake pana Abu Bakar pana na Umar ibn al-Khattab ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Faqala lahu Abdul Malik ibn Marwan pale pale alipopata jibu hilo akamwambia taqaddam ya fata, taqaddam, endelea endelea kijana, endelea, mimi nimetosheka na hilo jibu lako, barakallahu fik, Mwenyezi Mungu akubarikie. Sayyidina Iyas, wacha habari hizo za Abdul Malik ibn Marwan, fi dhati sanatin, katika mwaka mmoja, kharaja an-nasu yaltamisuna hilala Ramadhan, watu walitoka wakawa wautizama mwezi wa Ramadhani. Yani watizama mwezi wa Ramadhani. Kutizama mwezi katika Uislamu ni ibada, na anaitizama apata thawabu, na hasa ikiwa ni mwezi wa kutaka kuthibitisha Ramadhani imeingia ama haijaingia. Sasa mwaka mmoja ikawa watu wametoka kwenda kuutizama mwezi, wa ala ra'sihim as-sahabiyu al-jalil, na miongoni mwa waliokuweko katika grupu hilo, kundi hilo la watu, ni sahaba mtukufu, naye ni Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari. Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari alayhi ridwanullah akawa ni miongoni mwa watu ambao watakao kuweko katika grupu kama hilo, kundi kama hilo ambalo limetoka kwenda kutizama mwezi. Wa kana yawmaidhin shaykhan kabiran qad qaraba al-mi'ata. Sayyidina Anas ibn Malik siku hiyo ilikuwa tayari ashasonga katika umri, ashazeeka, akurubia miaka 100 katika umri wake. Fanadhara an-nasu ila as-samai falam yarau shay'an, watu wakatizama mbinguni kutizama mwezi wasione chochote. Lakini Anas ibn Malik ja'ala yuhaddiqu fi as-samai wa yaqul laqad ra'aytu al-hilala ha huwa dha. Sayyidina Anas, pamoja na kuwa watu wote waliokuweko hapo hawakuona mwezi, pamoja na kuwa yeye amesonga katika umri wake, ana miaka karibu 100, yeye ikawa akodoa macho mbinguni na huku akisema mimi nimeuona mwezi ule pale, tizameni mwezi ule pale. Wajaala yushiru ilaihi biyadihi, akawa ashiria kwa mkono wake, mwezi ule ule pale nimeuona. Falam yarahu ahadun, Kila anavyoashiria hakuna yoyote anayeuona. Inda dhalik, wakati hono yalipokuwa yametokea kama hayo, nadhara Iyasun ila Anas radhiyallahu anhu, Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akamtizama Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari. Fa idha sha'ratun tawilatun fi hajibihi qad inthanat hatta ghadat qubalata aynayhi, kitahamake katika uso wa Sayyidina Anas palikuwa na kope ama nshi ambayo imeshuka, imekuwa ndefu mpaka imefika kwenye jicho lake. Fastadhanahu fi adabin, Sayyidina Iyas akamtaka idhini, akamtaka ruhusa Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari kwa adabu. Wamadda yadahu ila sha'rati, akanyosha mkono wake Sayyidina Iyas katika ule ukope ama nshi ambayo ilikuwa imeshuka ndefu kwa Sayyidina Anas, akaondosha, wasawaha, akaweka sawa. Thumma qala lahu, kisha akamwambia Sayyidina Anas, atara alhilala alana aidan ya sahiba rasulillah, bado mpaka sasa wauona hono mwezi sahaba wa Mtume? Faja'ala Anas yanzuru wa yaqul kalla ma arahu, kalla ma arahu. Sayyidina Anas ikawa atizama, amwambia Sayyidina Iyas, mbona siuone tena, hauko tena ule mwezi nikiuona? Kuonesha kwamba Sayyidina Iyas ibn Malik Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah ilikuwa ni kijana ainukia na huku ana busara. Yani watu wote hawa hapa ambao macho yao makali, wewe pamoja na kuwa ni sahaba katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, heshima yako tukupatia, lakini mwanadamu kama wanadamu wengine, ikawa atafuta ni jambo gani ambalo limemfanya huyu atangaze mwezi kwamba ameuona, na watu wote hawa hapa hawajauona, na kila anapoelekeza watu, watu hawauoni. Kumbe akimtizama uso wake ni nchi imeteremka, kuonesha alikuwa ni mtu mufakir, akifikiria namna ya kutetua mambo. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani alayhi rahmatullah, sha'at akhbaru dhakaihi wa dha'at, sha'at akhbaru dhakai Iyas wa dha'at, yani habari zake zikaenea, ishaa na idhaa zote maana kuenea. Sha'at akhbaru dhakai Iyas wa dha'at, yani zikaenea zikatangaa habari za Sayyidina Iyas, habari za uwekevu wake. Wasara nnasu yatunahu min kulli sawbin, ikawa watu wamjia Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani kutoka kila upande, min kulli sawbin, kutoka katika kila upande. Wayulquna baina yadayhi ma ya'taridhuhum min mushkilatin fil ilmi wad-din, na ikawa watupa kwa Sayyidina Iyas yale ambayo yawazukia wao kutokana na mashakil sampuli mbalimbali kulingana na masala ya elimu. Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani ikawa aletewa mashakil ya dini, akawaletea mashakil ya ilmu, na ikawa yeye ni mtatuzi bora katika mashakil kama yale ambayo yamewatatiza watu katika dini yao na katika elimu. Baadhuhum yuridu al-ma'rifa, katika wanaoleta habari hizo, wanaoleta mushkil kama hono, yani mtu ataleta mushkil katika dini ama mushkil katika ilmu, ataka kujua. Wa ba'dhuhum al-akhar yabtaghi at-ta'jiza wal-mumara bil-batili, ni katika wale watu wa kujaribu kwamba hebu tumwambie haya, huyo atayaweza. Ni katika wale ambao yabtaghi at-ta'jiza, wataka kumlemeza Sayyidina Iyas, wal-mumara bil-batili, na kushindana, yani mumara bil-batili, al-mujadala bil-batili, kujadiliana na Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani katika hoja za kibatilifu, kutaka kumtizama huyo atayaweza haya. Min dhalika, miongoni mwa hayo, maruya anna duhqanan Ata majlisahu faqal, miongoni mwa yaliyopokewa katika hayo ni kwamba mkubwa wa kijiji Duhqan al-Qarya ni raisul iqlim, na ad-Duhqan ni kilma cha Kifursi, yani neno la Kifursi ambalo maana yake lamaanisha raisul iqlim ama raisul makan ama raisul qarya. Yule mkubwa wa kitongoji alikuja katika majlisi ya Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani na akaanza kusema, ya aba Wailata ma taqulu fil muskiri, e babake Waila, wasemaje kuhusu kitu chenye kulewesha kilewa, wasemaje hukumu yake nini? Faqal Sayyidina Iyas akamjibu akimwambia haramu, yani kinacholewesha hukumu yake katika Uislamu, katika dini ni haramu. Qal, yule Duhqan al-Qarya akasema, wama wajhu hurmatihi, ndia ya kuharamisha, ni uharamu wake uko wapi? Wa huwa la yazidu an kaunihi thamaran wa ma'an ghuliya ala an-nari, ndia ya kuharamishwa kwake, uharamu wake watokana na wapi? Na ambapo haizidi isipokuwa ni matunda na maji ambayo yamechemshwa katika moto. Yani kumechukuliwa nzabibu mfano ni matunda na maji yakachanganywa kuchemshwa, ndo katoka khamr, katoka muskir. Sasa uharamu wake watoka wapi? Wa kullu dhalika mubahun la shay'a fihi, na hali ya kuwa zote ziwili, yani zabibu na maji zote ni mubah. Zabibu ikiwa peke yake wafaa kutumia na maji yakiwa peke yake wafaa kutumia. Faqal Sayyidina Iyas akasema kumwambia, afaraghta min qawlika ya Duhqanu am baqiya ladayka ma taquluhu, e mkubwa wa kijiji, una lingine la kuzungumza ama yamekwisha, ushamaliza unayozungumza ama unao mengine wataka kuyasema? Faqal bal faraghtu, akamwambia la, sina lingine isipokuwa ni hilo, mimi nishamaliza. Faqal Sayyidina Iyas ibn Muawiya al-Muzani akamwambia, law akhadtu kaffan min ma'in wa darabtuka bihi akana yuji'uka, lao mimi nitachukua maji, yani nitateka maji kwa kichengele changu, wa darabtuka, ile maji nikakupiga nayo, akana yuji'uka, yatakuumiza? Faqala la, akamwambia hayataniumiza. Faqala walau akhadtu kaffan min turabin, lao nitachukua teko la mchanga, yani nikateka mchanga kwa kitengele changu, fadharabtuka bihi, nikakupiga nao, akana yujiuka, takuumiza? Faqala la, yule mzee mkubwa wa kijiji akamwambia pia haitunumiza. Faqala walau akhadtu kaffan min tibnin fadharabtuka bihi akana yujiuka, lao nitachukua kichengele cha tibni, yani kama ngano hivi ama unga, nikakupiga nao itakuumiza? Faqala la, akamwambia la. Faqala law akhadtu turaba thumma tarahtu alayhi tibna wa sababtu fawqahuma almaa, nikachukua zote hizi, nikachukua udongo, nikachukua na mchanga na maji, nikachanganya. Thumma mazajtuha mazjan, nikachanganya changanya zote nikakoroga. Thumma ja'altu alkutlata fi shamsi, kile nilichokisinganya nikakiweka katika jua, hatta yabisat, mpaka kikawa kimekauka. Thumma darabtuka biha, nikakupiga nayo, akana tujiuka, kitakuumiza? Qal, yule Duhqan alqarya, yule mzee akamwambia naam, hapo utakapofanya hilo itaniumiza. Waqad taqtuluni, watakunumiza, saa ingine waweza ukaniua haswa. Faqal Sayyidina Iyas akamwambia hakadha sha'nu lkhamri, namna hii ndio kazi ya hii tembo, yani hili lenye kulewesha. Fahuwa hina jumiat ajzauhu wa khumira haruma, Wakati vilipotukuliwa vile viungo vyote vikaunganishwa na ikafanywa khamri, ndipo pale likawa ni haramu. Kwa hivyo wajhul hurma, njia ya kwamba imekuwa ni haramu hili tembo, pamoja na kuwa vyote vilikuwa ni halali mubah, yani zabibu ni mubah, maji ni mubah, zilipotangamanishwa zikachemshwa zikawekwa mpaka zikawa ni zenye kulewesha, hapo uharamu ndipo ulipopatikana. Mfano wake ni hivyo nilivyokupatia. Leo nitachukua mchanga nikupiga nao uso, hauwezi kuumiza. Leo nitachukua maji nikupiga nao uso, hauwezi kuumiza. Leo nitachukua udongo nikupiga nao uso, hautaweza kukuumiza. Lakini leo nitachukua zote hizi nichanganye changanye, nizikoroge, kisha niweke katika jua, kisha nichukue lile pumba nikupiga nalo la uso, waniambia naweza kukuumiza, bali naweza nikakuua kwa hilo dongo ambalo kwamba nimekupiga nalo. Hivyo ndio hukmu ama ndio wajhul hurma. Haya ni baadhi ya maelezo ambayo yafungamana na mja mwema huyu katika kipindi chetu hiki Tuwajue Waja Wema, ambaye aitwa Sayyidina Iyas ibn Muawiyah al-Muzani alayhi rahmatullah. Tutakomea naye hapa leo insha Allah taala, tukizidi kuendelea naye na tuweze kumwelewa zaidi katika sehemu zitakazofuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.